Siku zote ukiwa na matatizo au ukiwa na shida, usipende kuwaambia kila mtu shida zako, na wala usipende kulalamika mbele za watu kila jambo lako, kwa sababu mwanzo wa kujichelewesha ni watu kujua vitu vyako, na mwanzo wa kuwahi kufika hatima yako ni ukimya. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu akamtoe mtoto wake Isaka sadaka, alinyamaza kimya, hakumwambia hata mke wake, hata mwenyewe Isaka hakumwambia. Akaenda kutimiza kusudi la Mungu na matokeo yake akapata baraka. Lakini Hezekia alipotangaza kwa wale watu wa Babeli juu ya utajiri alionao, ama hakika mji ulikuja ulivamiwa. Unapowatangazia watu kila jambo lako, unakaribisha maadui wa kuvamia mji wako, na unaponyamaza kimya, unamwachia Mungu afanikishe jambo lako. Kwa mimi nachokushauri mtu wa Mungu, kama una jambo lako linaendelea, kuwa mkimya huku ukiliombea, na washirikishe wale ambao Roho Mtakatifu anakusukuma kuwashirikisha, ambao ukiwaeleza watakupa ushauri wenye kukuvusha. Na si ukiwa unashirikisha kila watu, utajikuta unawaambia wataabishaji na matokeo yake watakukwamisha.